Kwa majina mimi naitwa Aloyce Kwezi, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Nachukua nafasi hii kukiri kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwamba tayari kama mkurugenzi tumepokea vifaa mbalimbali kutoka kwa wenzetu wa USAID Boresha Afya. Vifaa ambavyo tumepokea leo na vimeshawekwa kwenye maeneo mbalimbali vina thamani ya milioni 30. Lakini sio jambo hilo peke yake, nichukue nafasi hii kuwapongeza Boresha Afya kupitia USAID kwa sababu awali walitupatia vifaa vyenye milioni 30 vyenye thamani ya milioni 31.9, na vifaa ambavyo tumepokea leo ukiangalia kuna makabati, kuna viti vya kusubiria wagonjwa, kuna mabenchi mbalimbali, kuna makabati. Sasa vifaa hivi kama halmashauri sisi bado tunavihitaji sana, kwa sababu hospitali hii ya Kilolo ni hospitali ya mfano na ni hospitali kubwa. Kama tulivyoahidi kwamba tunatarajia kutoa huduma bora, na bahati nzuri tumeanza huduma zetu hapo. Tunahitaji vifaa hivi kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo kitendo ambacho kimefanywa na Boresha Afya, tunahitaji wadau wengine wajitokeze kwa ajili ya kutusaidia. Huyu mdau aliyetusaidia leo ni mdau wetu wa pili. Mdau wetu wa kwanza pia alikuwa ni ubalozi wa Italy ambao ulitusaidia vifaa. Container liko Dar es Salaam, tunaendelea kuvitoa vile vifaa. Kwa hiyo matumaini yangu makubwa ni kwamba wananchi wakae mkao mzuri na niwakaribishe hapa. Ukiangalia pia tumeweza kupokea hata ambulance. Kwa sasa wilaya ya Kilolo tuna ambulance mpya. Tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye anatumia mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutuhudumia sisi wananchi wa Kilolo. Lakini kwa namna ya pekee niwaombe watumishi wenzangu, watumishi wa idara ya afya. Kama nilivyomkabidhi mganga mkuu hapo, natarajia vifaa ambavyo tunavikabidhi ni vifaa hivi, ukiangalia ni mininga imetengenezwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sisi ahadi yetu kama halmashauri ni kuvitunza vifaa hivi ili wananchi wanaohitaji na watumishi wanaohitaji mazingira mazuri ya kazi ni pamoja na vifaa kama hivi vitendea kazi ambavyo wanakuwa wanavipata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wenzangu na niwaombe kuvitunza kwa dhati. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Musa Mang'una, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Kilolo. Hospitali yetu mpya ya serikali ya wilaya Kilolo ina uwezo wa kuhudumia wananchi wote wa wilaya Kilolo ambao takriban ni 218,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Kwa setup ya sasa ilivyo, hospitali hii imelenga hasa kuhudumia wananchi wa ukanda wa juu. Kama mnavyofahamu kwamba wilaya Kilolo imegawanyika sehemu mbili, upo ukanda wa chini na ukanda wa juu. Ukanda huu wa juu una takriban wananchi 108,000. Hao tunategemea moja kwa moja wataweza kuhudumiwa na hospitali hii. Lakini kiujumla wake wananchi wote wa Kilolo pamoja na wilaya za jirani kwa maana ya Mufindi, Kilosa na kadhalika, wote tunategemea wataweza kuhudumiwa na hospitali hii. Hospitali kwa sasa ipo katika uwezo wa kuanza kutoa baadhi ya huduma. Tumeshaanza kutoa huduma za kina mama kwa maana ya huduma afya uzazi na mtoto. Tumejipanga vivyo kutoa huduma za CTC, na sasa hivi ndio tunakamilisha swala la samani katika maabara ili nayo vile vile iweze kutusaidia kuanza kutoa huduma za OPD moja kwa moja. Samani mnazoziona hapa hizi ni samani ambazo zimetengenezwa Tanzania hii na mzawa wa Iringa hii anaitwa Mandela Furniture. Ni samani ambazo kwa kweli quality yake ni kubwa. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba kwa sasa wazawa wengi wanaweza sasa kuweza kututengenezea samani, na kama walaji tunaona umuhimu wa kutumia bidhaa zetu za ndani katika kuweza kutoa huduma zetu.